Njĩtagwo Mheshimiwa Maina wa Njenga, na nĩtũraria ũhoro wa kĩrĩma, tũkaria ũhoro wa ũrũmwe wa kĩrĩma, na tugĩte atĩ Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmĩrũ no nginya andũ acio othe manyitane, tondũ nĩ maumĩte harĩ gĩtina kĩmwe. Na tũrauga ũiguano umĩte Kiambu ũrorete nginya Tharaka Nithi, ithuothe twarie na mũgambo ũmwe, nĩ tondũ mũgambo ũcio ũmwe nĩguo ũgũtũteithia. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrĩ tuona kĩrĩma kĩgayũkanĩte, na tũtikwenda kuona ona kahinda gaka. Tũrenda kuona andũ othe marĩ handũ hamwe, makĩaria ũhoro wa ũrũmwe, makĩaria ũhoro wa wendo na ũthii wa na mbere, nĩgetha matũra maitũ mathiĩ na mbere. Mahinda maya ma thigũkũ nĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno maroneka barabara-inĩ. Tũrahoya andũ mathiĩ matware ngari ciao na njĩra ya gĩtĩo, na matige ona manyua matige kũnyua biũ, arĩa angĩkorwo no mũhaka manyue. Tukauga atĩrĩrĩ, mũndũ amenyerere future yake, nĩ tondũ future nĩyo yagĩrĩire mũno kuonekana. Tukauga nĩ tũcemaniei kũrĩa 31st nĩgetha tũhurũkie mũthee Stephen Kamunya Njoroge kĩhurũka gĩtathiraga. Asante. Napokea pole zao zote nikisema asanti kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi hii kujumuika pamoja kwa ajili ya amani na pole ambazo zimekuja pamoja nao. Nataka kuambia Wakenya ni vizuri kuungana pamoja wakati wa huzuni na hata wakati wa furaha. Nawashukuru sana kwa sababu wamekuja ili na sisi tufarijike. Baba wetu ambaye ni Stephen Kamunya Njoroge alizaliwa mwaka wa 1925 na amepumzika 2025. Hiyo ni kumaanisha ni miaka 100 aliyoishi katika dunia. Na tunaomba Wakenya wote ambao wanapenda amani waige mfano wa mzee wetu Stephen Kamunya Njoroge. Alikuwa mzee ambaye anapenda amani, alikuwa mzee ambaye anapenda umoja wa Mount Kenya. Watu wote wakae pamoja kwa ajili ya amani. Kama vile ndugu yangu Wanjohi amesema, hatungetaka kuona watu wa Mount Kenya wametengana. Tunataka watu wote wa Embu na wa Meru na hata wote ambao wamezaliwa katika mlima tushikane, tuwe kitu kimoja, sauti iwe moja. Tukienda hapo Laikipia kuzika baba wetu Stephen Kamunya Njoroge, tuamke tukiwa na umoja wa mlima, sababu sasa hakuna haja mtu achukue mlima nusu, mwingine nusu, mwingine nusu. Tunataka wote tuwe pamoja kwa ajili sisi sote tumetoka katika sehemu moja. Wakati huu ni wakati tumepita Krismasi, tunaelekea mwaka mpya. Tunaomba wale ambao wanasafiri barabarani wapeleke gari zao vizuri na uangalifu mkubwa sana, kwa sababu wakati huu ni wakati wa ajali nyingi, na tunaomba tumalize mwaka vizuri, na hata tunapoenda kupumzisha baba yetu Stephen Kamunya Njoroge, tuende na amani na turudi na amani. Kwa hivyo ndivyo kitu tunasema ni cha maana sana.
Ninyi wote niwaambie leo tumefika huku kwa chairman kuomboleza na yeye vile ameachwa na baba yake, na tumekuja kama team ya Kiambu kumwambia Kiambu tunajua yeye ndiye chairman, na tunataka kuongea maneno ya wenye wanataka kutawanisha Mlima Kenya, na hasa vile CS Ruku ameongea akasema anataka watu wa Meru wa Mbeere wa Meru wajitoe kwa mlima. Tunamuomba na tunamsihi na tunaomba watu wa Meru na watu wa Mbeere na watu wa Embu, sisi mlima ni kitu moja. Sisi mlima safari hii yote yenyewe hata tukiingia kwa elections tunakuanga tukiongea lugha moja. Sisi tunawasihi na tunaomba Kenya mzima, mlima mzima, watu wote wa mlima tuongee pamoja, tuongee one voice ndio tuweze kupeleka mlima yetu mbele. Tukianza kutawanyika wakati huu, nataka kuambia watu tutapotea, lakini tukishikana sisi wote kama kitu moja na tuamue na tuseme vile tunataka kuendesha hii mlima yetu with chairman hapa, tutaenda mbali na tutaweza na tutashinda ile yote tulikuwa tunataka kushinda. Tarehe 20 na tarehe 31st Tunawaalika wote tusindikize baba ya chairman huko Ng'arua Rumuruti, tuende pamoja tumpeleke ndio tupumzishe baba yake.
Naitwa James Wanjohi Njoroge na mimi nimetoka katika mji wa Kabete constituency, nimezaliwa huko, na leo tumekuja na wanakabete wote kutoka wards zote tano kuona Chairman Maina Njenga, tumwambie pole na tukae na yeye na tutamzindikisha hadi siku ya mazishi ambako atakuwa akienda kumlaza baba yake pale Laikipia. Na ningependa kuambia watu wote wa mlima, tumewauliza tusimame na chairman akienda kumzika baba yake. Mahala popote ambapo unanisikia, kama wewe ni wa Mount Kenya, nimekualika katika kusimama na chairman siku ya mazishi pale Laikipia siku ya tarehe 31. Na kitu ingine ningependa kusema, wakati huu ambao ni wakati wa Krismasi, kuna maneno mengi manyumbani. Tafadhali tuwe watu waangalifu ambao wamekuwa watu wa amani. Na kwa sababu chairman ni mwanasiasa, babake alikuwa mwanasiasa, mimi ni mwanasiasa, ningewaomba na niwasihi watu wetu wote wa Mount Kenya ambao wanaongea lugha ya ki-Mount Kenya, tafadhali tushikane, tuwe kitu kimoja na tuwe sauti moja, na kikapu ambacho kitakuwa ni kikapu chetu cha kuweka kura kitakuwa ni kikapu kimoja. Mimi toka nizaliwe sijawahi sikia ama ona Mount Kenya ikigawanyika. Tumekuwa tukiweka kura moja, na kwa hivyo nawaomba kwa heshima kubwa sana, hata katika uchaguzi ambao unakuja, tuwe watu wa moja. Mwenyezi Mungu awabariki, na tutakutana siku ya kumlaza baba ya chairman Laikipia siku ya mazishi.